Masanza, unaona vizuri?
Yes. Sawa sawa kabisa. Kwa nini?
Ah, sawa sawa. Sauti iko chini. Hebu ongeza kidogo sauti.
Hii ni sauti ya masikitiko. Tumepoteza mchezo muhimu, mchezo wa funga mwaka ambao tulitarajia pengine tungewapa zawadi mashabiki wetu ya kwenda nayo yani kama heri ya mwaka mpya. Lakini isivyo bahati leo haikuwa riziki yetu. Licha ya kupambana lakini hatukupata matokeo. Simba ameondoka na ushindi, wametumia nafasi walizopata moja ya Ngama hiyo hiyo wakapata Ndio maana goli likawa moja, wamepata goli moja, nafasi ya Ngama, na hizo kwa ubaya tunawapongeza.
Ni Angama.
Wametumia madhaifu ambayo yalijitokeza pale katika safu yetu ya ulinzi, wakapata goli na ndio limekuwa goli lililoamua matokeo ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza Simba na imetuuma sana, nisiwe mnafiki. Yaani katika kitu ambacho kimetuuma ni kufungwa hii mechi. Kwa sababu mzunguko huu wa kwanza mpaka unaisha hatujashinda big match yoyote. Tulicheza na Yanga tukafungwa, tukacheza na Azam FC tukafungwa, na leo tumecheza na Simba tumepoteza. Inatuuma kupoteza mzunguko wa kwanza mechi zote, lakini tunaamini kwenye mzunguko wa pili hizi big match, hizi ndogo ndogo hizi tushazimudu, lakini hizi big match tunatamani tushinde ili kukata kiu ya mashabiki wetu.
Simba ameingia katika orodha ya zile timu kubwa kuwafunga Singida Black Stars.
Kwa mwaka huu katika mzunguko wa kwanza. Yes, lakini bado mzunguko wa pili upo, kuna nafasi ya kukutana tena. Kama wameweza kupata matokeo hapa kwetu, hata sisi tunaweza tukapata matokeo kwao tutakapowafuata. Kwa hiyo hatuna shaka, tuna timu bora, tunaamini lolote linawezekana.
Unasema mlijiamini sana mkawadharau.
Hatujadharau. Hata wachezaji walicheza kwa nidhamu kubwa. Achana mimi huku nje si lazima niamshamshe mashabiki waje uwanjani, lakini nidhamu ya timu uwanjani ilikuwa iko juu sana, wachezaji wamecheza kwa kujiamini na kwa nidhamu, lakini bahati mbaya tu ndio hivyo matokeo yako upande wao, lakini wachezaji wetu wamepambana, hatuna lawama, tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuitetea Singida Black Stars. Lakini jitihada haizidi kudra, tumepoteza mchezo muhimu, basi naamini hata wao wameumia kama ambavyo tumeumia sisi viongozi, lakini wataenda kukaa na benchi la ufundi kuangalia makosa yalikuwa wapi kwa ajili ya kurekebisha kwa ajili ya kwenye mechi zinazofuata.
Kabla ya mechi tulizungumza, ukazungumza ukasema kwamba Yanga imewafunga, Azam imewafunga. Ukasema kwamba mnaingia kwa Simba mkiwa mmejiamini, mkiamini ya kwamba mnakwenda kufanya vizuri. Lakini leo hii Simba nao amewafunga.
Yes.
Mmejifunza kitu gani kwenye hizi timu?
Ndio maana nikasemaje, huu ni mzunguko wa kwanza. Ligi bado haijaisha. Kwa hiyo kama ametufunga mzunguko wa kwanza, tuna nafasi ya kufanya vizuri mzunguko wa pili. Imetuuma kupoteza mechi zote hizi, lakini haijatukatisha tamaa. Bado tuna kazi ya kufanya mzunguko wa pili, na ili hata wachezaji wetu wanalifahamu kwamba kiu ya mashabiki, sawa tunashinda, tunakusanya alama, tuko vizuri, lakini kiu ya mashabiki wa Singida Black Stars ni kushinda big match kama hizi. Kwa kama hatujapata ushindi mzunguko wa kwanza, wanatakiwa wajue wana kazi kubwa ya kufanya mzunguko wa pili kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya kukata kiu mashabiki wetu.
Ni kweli wachezaji waliahidiwa kitita endapo watafunga Simba Sports Club leo.
Hizo ni habari za umbea umbea ambazo zinapostiwa na wambea wambea mitandaoni, lakini si habari za kweli. Hiyo taarifa hata mimi nilikutana nayo. Wale wengine walisema milioni 50, wengine milioni 70, wengine milioni, kila mtu alikuwa anasema la kwake. Lakini ni kutokana na aina ya mechi. Mechi ilikuwa na mvuto sana. Yaani katika mechi ambayo nafikiri imetazamwa zaidi na Watanzania tangu ligi ianze ni mechi hii ya leo.
Ile ya Yanga umeitoa tena.
Yani kutazamwa. Mechi bora ni ile tulicheza na Yanga, japo tulipoteza. Lakini mechi ambayo pia imetazamwa kwa wingi leo hii, mzunguko huu wa kwanza, hii pia ni miongoni mwa timu ambazo zimetazamwa kwa wingi. Kwa hiyo Watanzania wameona, mashabiki wameona, lakini ndio hivyo,
Kwa hiyo fedha haikuwekwa.
haikuwepo bana kuwa na fedha yoyote ambayo imeahidiwa kitita hicho. Ahadi zilizokuwepo ni zile ambazo zipo katika mechi zote, kwa sababu kila mechi mkishinda kuna bonus wachezaji wanapatiwa, ni kitu cha kawaida kwenye football, kwenye timu zetu zizi. Lakini ahadi maalum kwamba kuna fedha eti sijui imetengwa milioni ngapi wakaahidiwa wachezaji, hatuna bonus ya kuifunga Simba, hatuna bonus ya kuifunga Yanga.
Bonus mkimfunga Simba Sports Club.
Bonus ipo ya kushinda mechi ambayo huwa ipo katika utaratibu wetu wa kila siku.
Kwa hiyo mechi yoyote ambayo mkishinda mnapata bonus.
Tukishinda, tukisare kuna bonus. Yaani utaratibu wa kawaida. Mwambiwagi vitu Klabu zote ukiacha labda na KMC ya chukuchuku, wale hawana hela. Lakini klabu zote
Kwa nini?
klabu zote za Tanzania kuna mechi bonus, mkishinda, mkitoa sare ni matokeo mazuri, kwa hiyo wachezaji wanapewa motisha na ni kawaida kabisa hizi.
Kwa nasema kwamba Singida Black Stars hawajafunga mwaka vizuri. Funga mwaka imebadilika kweli kweli.
Ya funga mwaka imeenda imebuma. Funga mwaka bwana, ndugu yangu, imebuma. Mimi nilikuwa nimeshaandaa karamu nyumbani kwangu, sherehe ya kula kuku na ndugu zangu wanahabari, lakini sasa kuku hawatashuka.
Kwa hiyo hatutakula kuku.
Tunaahirisha kuku, tutakula wakati mwingine. Kwa sababu niliweka tu order, naenda ku cancel order sasa hivi kwa ndugu zangu wao kuku, hebu waacheni kwanza, tutakula wakati mwingine.
Kwa sababu gani uliingia na matokeo mfukoni sasa Masanza ukifanya hivyo?
Hapana, nilikuwa nimejiandaa kwa karamu. Sasa nataka ujiandae kwa hali zote. Na ndio maana sikuchukua kuku kununua kuleta nyumbani. Kuku niliweka order kwa bana, hii order tukifungwa na cancel.
Kwa hapa ninapoongea na wewe Jeni, nikimalizana na interview naenda kucancel order ya kuku. Kwamba jambo limeshakuwa lishaharibika. Lakini ndio hivyo, ndio football bana. Kuna muda inaumiza, lakini ndio uzuri wa football. Yaani kuna muda ukipoteza unaumia, unaenda kujifunza, unafanya vizuri katika wakati mwingine. Yeah.
Adebayo bado makali yake hajaonekana akiwa na Singida Black Stars.
Ataonekana tu, mpe muda. Ni swala la taratibu. Ndio kwanza mechi yake ya pili sijui hii. Bado atawaka tu, atawaka mdogo mdogo. Tuna mechi nyingi ziko mbele. Sio kama hapa ndo ligi imeisha eti ndo tumemaliza kila kitu, hapana. Bado kuna mechi nyingi na uzuri sasa hivi hapa tunaenda break, kwa hiyo tutajipanga vizuri. Tukirudi sasa mtaanza kuona makali ya wachezaji wetu ambao wapo na wale ambao tumewasajili dirisha dogo.
Morris Chuku pamoja na Fikirini Bakari bwana wamerudi.
Familia.
Maisha yanakwenda.
Hao ni wachezaji wetu ambao walikuwa wanatumikia kwa mkopo timu nyingine. Morris Chuku tumemrudisha nyumbani na alikuwepo leo katika kushuhudia mechi hii. Lakini pia Fikirini Bakari naye amerudi nyumbani. Wengine wapo. Enes Malonga atarudi pia ambaye yuko Coastal. Nani mwingine?
Mlikuwa mnawafuatilia kwa karibu, mmejiridhisha mnasema.
Wachezaji wetu wote sisi. Wachezaji wetu wote tuna program sisi kwenye timu na ndio timu ya ligi kuu peke yake na program iko very smart. Inaitwa Lone Watch. Lone Watch kazi yake ni kufuatilia mwenendo wa wachezaji wetu kokote walipo ambao tumewatoa kwa mkopo. Kwa hiyo tumeona Morris kakiwasha sana Tabora, si ndio? Amewakiwasha sana Tabora. Afu ile Kisugu anaongea sana.
Umesikia milioni 300, nimesikia akitaja bonus hiyo.
Wewe! Umeona eh? Kwa hiyo ona kashanichanganya.
Na bonus ya milioni 300 ndio maana mmepoteana Singida leo.
Umeona imepanda nyingine, mwanzo ilikuwa 50, 70, 300.
Mimi pia nimesikia kule wanasema 300.
Mambo ya mitandaoni hayo, propaganda hizi. Hao ndio watu wa kupiga propaganda.
Wanasema kilichowaponza Singida leo kamdomo, tena kamdomo kako Massanza.
Amna, mechi hii ni mechi lazima iwe na mvuto. Lazima tutengeneze hype kwenye mechi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yenye hadhi hiyo na ndio maana ikawa. Na imetuletea mapato. Umeona watu wamekuja wengi. Watu walikuwa wanafuatilia ile bato na nini, wameona namna ambavyo tuna hype mechi. Watu wamekuja kushabikia timu yao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu idara ya habari ya Singida imefanikiwa.
Ile academy tunaifuta au inabaki ya Simba?
Niache kidogo, niache.
Ah, niambie kidogo.